Yo yo, we zombi we, haujui? Ah, ndani hoteli nataka nifanye party hapa. Unajua nini? Mwanangu Hamo. Ah, we nimekutoa bwana. WCB simekulea. Nimekukuta huko afadhali mdogo wangu eh. Sasa nini unajua? Mimi nataka nifanye party, sawa? Ya miaka 15 nini niwakusanye wote wanangu, niwalea, niwakuza. Tufanye party fulani kali nini? Party fulani hivi ya kinyamwezi, sawa? Sasa mimi nashangaa nini unanikataa mdogo wangu? Mimi lakini nimekutoa bado, mimi ni brother yako, mimi ni mzazi wako, mimi ni baba yako. Si unajua hiyo mdogo wangu? Kwa acha kukaza mdogo wangu. We cool down nini tufanye yetu au sio? Yao yao. Oya babu, jikatae babu, achana na mimi mzee. Afu hizo shobo mimi sipendi kabisa bwana. Oh, nilikutoa, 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 nilikutoa. Ndo nini sasa? Sawa, ndio ni kweli. Asante nashukuru. Ile inachosha. Nakaribia hata kujuta. Tatizo maskini wewe bwana, kukumbuka wanawe wakati unakusanya mali zako. Anyway, haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15 sawa, ukaja ukafanya party na mimi sawa? Yeah? Maana milioni 600 kunilipa mimi hutoweza. Afu sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya watu wengine pia wakubwa sawa, na utakuwa mkubwa zaidi sawa, kama utawafanya watu wote wengine wote wasanii wengine around you sawa, kuwa wakubwa, sio kuwafanya kuwa wadogo. Ukiendelea kuwafanya kuwa wadogo, wewe huwezi kuwa mkubwa sawa, ndio utabaki kuwa mkubwa, lakini wengine pia wakiwa wakubwa na wewe utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama vipi nini sawa bro, you cannot eat your cake and have it. Kama vipi jikatae, afu achana na mimi yao yao. Oi mwanangu, sikia nikwambie basi sawa. Mimi bado nitabaki babako tu sawa, mimi ndo nilikutoa kimziki sawa, WCB ndo imekulea mdogo wangu. Tajiri na mali zake, maskini na wanawe. Sasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa, kina Ibra, Macvoice na wengine. Sasa sikiliza, kwenye hii miaka 15 babu, mimi nataka nifanye event moja ya ukoo mzima sawa eh? Na afu tuna celebrate kidogo Mungu alichotubariki bwana. Sasa Harmonize nini unakasirika babu eh? Misahamo. Tuliza kuna nini mwanangu mchecheto nini tufanye hii kitu maana utapiga hela eh? Tuliza hizo hasira babu, tunafanya mambo makubwa makubwa nini, mimi kukulipa sawa sitoweza, lakini tunafanya event kali babu. Wewe uoni hiyo hapo? Yao yao. Oye babu, nishakwambia jikatae. Oya, mimi huwezi kuniletea hizo pigo kabisa babu, sawa? Mimi sitaki kabisa kama mazoea nini, sawa? Mimi masuala ya kusema sijui oh, mara sijui nini nini sijui ulinitoa. Mimi sitaki kabisa hizo pigo za kuniambia ulinitoa bwana. Wewe uliniambia tumalizane wewe, eh? Wewe uliniambia nikulipe. Alafu nishakulipa kwanza milioni 600 ile pale. Alafu ukasema tuishie hapo, tusitafutane wala tusileteane shobo. Maisha yote yaendelee kama kawaida, kila mtu apite hivi na mtu apite hivi. Sasa hizo unaambia oh, si event ya mtoto, sijui wanao, sijui vitu gani. Oya, hizo pigo mimi sitaki kabisa. Sawa, hizo ni shobo mnaniletea WCB. Na kwanza mimi nishawaambia sitaki kushobokewa. Mimi napita njia zangu, napita huku. Wewe fuata mambo yako, tengeneza event zako, ita hao wengine uliozoeana nao huko. Sio mimi bwana. Mimi siwezi kuingia kwenye event za ajabu ajabu, sawa? Mimi sio WCB, mimi ni Konde Gang na gang yangu. Kwa hiyo sitaki shobo, pita hivi babu. Oh, kumbe una dhamira ya kubishana. Mimi si mnyonge bwana, siwezi kubishana na watu wazito bwana. Wewe mtu mzito bwana, mataji yote mimi nakupa. Chukua ushindi babu. Kama vipi nini wewe endelea na mishe zako. Mimi nilikuwa nataka nikupe event nini tufanye kitu kikubwa nini mambo yakae sawa. Kwani hata kama nikiwa umenilipa hela kwani tuweze kufanya event pamoja? Bado kukutoa nimekutoa tu. WCB WCB babu, WCB ni kubwa. Kwa hiyo nini? Kama vipi nini? Wewe kausha tu, lakini ndio hivyo mimi nishakutoa babu, mimi babako, mimi babako.
Kangaroo beta, hebu acheni kelele hapa. Mmeingia humu ndani mkitaka kupata huduma au mmeingia humu ndani mbishane bishane na hizo WC zenu sijui Konde Gang. Sawa? Hebu msipeleke huko mtaani huko, mkazipeleke kwa mashabiki huko wapigie pigie kelele. Alafu wewe Hamo, wewe umetolewa wewe, eh? Ubishi wa nini? Kubali tu umetolewa, ndio hivyo tayari ulishatolewa. Ulikuwa kama nini sijui umepauka, ujielewi kama kobe mwenye kwashakoo.
Jesus, Jesus, Jesus.
Saizi umesaidiwa hapa, umetolewa tolewa kimuziki hapa, umeshaini, umevaa taji la ufalme hapo kichwani, unajiona tayari umeshakuwa sijui kitu gani. We mheshimu tu jamani, baba yako tu yaishe. Kwani hata ukimpa ubaba naye atakuwa kitu gani? Hata ukiupa mama, mpe basi hata umama aishi nao na yeye kama anaona ni wa thamani. Si umwachie hicho kiti akalia hapa we mama. Achana naye na hicho kigoda hapo akavae kanga awe mama. Maana kama amekuzaa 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 ni analilia kwa uzazi kweli kweli. Temana naye, we mwachie huo uzazi aishi nao. Kwani utakufanya nini na wewe, kwani utakufa? Maana unalialia kweli.
Aisee bwana mhudumu, asante sana kwa kunisaidia kumchana huyo dogo. Maana dogo naona adabu nini inakuwa inashuka bwana eh. Sawa nio mimi anipe uzazi wangu bwana, mimi si nimemzaa bana eh. Yeah, appreciate tu kwa mimi nimemsaidia, nimemtoa sawa. So sasa ndo ile ananikazia nini, ananikazia nini, anaona kama vile nini sijamtoa nini. Dogo unajua dharau nyingi nini.
Anapenda kubishana bishana, ushindani fulani hivi na jeuri nyingi bana. Unajua bado mimi nimemsaidia tu, nimemfanya katoka bana. Sawa. Kwa hiyo asivimbe nini wala nini. Mimi bado yeye ni mtoto wangu, mimi yeye bado ni mzazi wake. Sawa, mimi nimemzaa bana. Aache jeuri kama vipi nini. Alafu masuala nikimwambia party naandaa miaka 15 anadinda dinda. Huyo ni dharau babu, hiyo yenyewe bado inaendelea kumkuza yeye mwenyewe. Nitakiwa akubali. Eh? Akubali bana.
Wewe naye kangarubeta kiporomondo mbinjuko kibaba mbwinyo, em kaa kimya huko, em nitolee kipepe mnyegezo chako hapa. Unataka kujifanya unavimba vimba unavimba nini? Mwangalie na cheni yake utazani ni mbwa ambaye anataka kupelekwa sijui kwenye banda huko anagoma anataka kufutwa sijui na bosi wake. Hebu tutulizie komwe hapa. Unataka kumvimbia vimbia hamu hapa nini? Wewe naye umemtoa, umemtoa, umekuwa mama yake wewe. Mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi, mama mzazi. Unalilia huo umama, utazani sijui umemzaa wewe. Ulishika mimba yake ya miezi 9. Unamlilia kweli dogo hapa. Oh dogo nimekutoa, oh dogo nimekutoa. Na ile milioni 600 vipi? Mrudishie basi chenchi angalau hata milioni 200 saizi akaendelee na maisha yake mengine. Oh nang'ang'ania ng'ang'ania tu hapa, umemtoa, umemtoa, umemtoa. Mbona milioni 600 ulikula? Achana na hizo maneno hapa. Tuliza hilo komwe. Endelea kuhangaika na watoto wako huko unaowalea. Kwanza saizi unakahangaisha kale kazuchu katoto kato kazuchu aisee ni kazuri na unakanyanyasa. Juzi hapo umempandisha jukwani sijui mtoto Sara yule bibi wa enzi hizo. Alafu mke wa mtu yule, acha hayo mambo bwana, unakatesa kale katoto.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Alafu masuala ya kujiita eti maskini sijui na mali zako sijui eti oh Konde Gang sijui eti yeye ni tajiri. Wewe bwana, hebu na yeye acha unafiki bwana. Wewe unamiliki Rolls Royce ile ya bilioni ngapi ile, alafu unasema eti oh masikini sijui na mali zake. Sijui masikini sijui anataka kusanya wanae sijui afanye party. Acha unafiki hapa. Hebu acha maneno maneno yako hapa. Wewe ni tajiri una hela. Ni kweli kabisa ulimsaidia huyu dogo, lakini basi hebu punguza basi maneno na wewe bwana, usikanyanyase kaka dogo bwana, kenye kapambane na mziki wake bwana. Wewe na wewe tayari mziki ushakutoa na saizi hata hivyo unazeeka tu ni sasa na unataka kutoka sijui kwenye mziki uache. Maana hata ngoma na zenyewe siku hizi hutoi nyingi nyingi. Umeanza kupunguza speed. Lakini okay, anyway, haya hayatuhusu. Kale kazuchu basi na wewe basi hebu kaache basi na kenye kaimbe bwana, unakanyanyasa kwenye mapenzi kweli kweli. Mara ukumbatie watu kwenye jukwaa. Yule Sara naye alitakika umpandishe pale juu ili iweje. Umekatesa katoto katu mpaka kataka kakimbie nyumbani kaende wapi na kamebeba mabegi. Sasa sijui unaenda kukarudisha au inakuwaje? Da, kale katoto ka Zanzibar na kenye kana mateso kale, sijui hata kataishije jamani, na komo lake linafyodolewa kila siku. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.